Katika mwezi huu wa Ramadhani vitu vingi tunavimisi hakika. Hope Ramadhani ikiisha huko watu watarudi kwa nguvu ya 4G kama sio ya 5G, kwa watu waandae tu mabando ya kutosha, kwa sababu huu ni mwezi ambao hata yule ambaye hajawahi kuwa mtakatifu basi anajitahidi sana kuonyesha utakatifu, huku kusababisha wengine huku bana vibarua viwe vya shida kweli kweli. Anyway, of course mengi sana tunayamisi kutoka kwa couple mbalimbali ambazo zilikuwa zinatugaiaga huondo, lakini ukiachana Ramadhani sio kitu ambacho kinawazuia wao kuendelea kudhihirisha mapenzi yao ama kuendelea kuonyesha huba lao, hata kama sio kwa picha, lakini kwa maneno tu ni dhahiri kabisa Zuchu na Diamond Platnumz bado wako pamoja kabisa kabisa. Well, kuna story kadha wa kadha ambazo huwa nakusogezeaga juu ya hii couple, lakini leo hii Zuchu ametuma ombi kwenda kwa Diamond Platnumz. Ni ombi konki ambalo hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anawezaga kufanya, ni wachache sana. Yani kwamba tukiachana tuendelee kuwa marafiki, hapana. Watu wengi sana wakitoka wametoka, especially wanawake wanakuaga hivyo, yani kwamba mimi nikitoka, yani nikishaacha basi sigeuki nyuma, urafiki tena unakuaga ni mbinde sana. Lakini pia tumeona vile vile hata kwa mtu kama Diamond Platnumz anapoachana na mtu, labda kama aache mtoto pale ndo ataendelea kuwa karibu kwa sababu kwa ajili ya watoto, lakini kama umeachana naye tu hivi alafu hamna mtoto si nini, yani unakuwa ni ngumu sana kuendelea kuwa na urafiki. Sasa Zuchu ametuma ombi kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba ikitokea leo kesho wameachana, basi anahitaji kuwa na urafiki naye mpaka pale watakaporudiana kama itatokea. Ni ujumbe ambao ameushia kupitia Snapchat yake Lulu, I mean kumradhi, not Lulu, Zuchu ameshare huo ujumbe then akaandika hivyo kwa Kiingereza, lakini kwa kutafsiri tu ni kwamba yani amemuomba baby wake, huyo baby wake, ruhi wake, habibi wake ambaye sisi tunamfahamu ni Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe sijui ni nani kwa upande wake, ila sisi tunamfahamu ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo amemuomba baby wake kwamba hata ikitokea wataachana kutokana na misunderstanding kadha wa kadha, unaona, hata ikitokea wameachana leo, yeye anamuomba baby wake waendelee kuwa marafiki hadi pale watakaporudiana kama ikitokea. Yani kwamba hataki kabisa kumpoteza mtu huyo muhimu sana katika maisha yake. Kwa hata kama wamekosana hawatoweza tena kuendelea kwenye mahusiano, basi ule urafiki wa karibu uendelee kuwepo. Inaelekea huyu mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano Zuchu amempenda kweli kweli. Mtu mpaka hata kama tukikosana kweli uendelee kuwa rafiki, watu wengine watamani hata kumuona huyo mtu mbele ya macho yake, kuna anatembeza block, unaona. Na kama ni Diamond Platnumz, tukirudi nyuma katika watu ambao tayari alishakuwa nao kwenye mahusiano, kweli kuna mtu ambaye ameachana naye na kutengeneza naye urafiki, kwa sababu kwa Hamisa Mobetto tunaona ameacha mtoto, lakini ni mbinde kuwa naye karibu, kwa sababu tayari hata familia ni kama imemweka pending hivi. Zari yupo kwa sababu ya mtoto. Tanasha Donna tunamuona ameachiwa mtoto, lakini ukaribu haupo kivile na ana mtoto. Bana, na kuna mtoto lakini Tanasha Donna amejitoa kabisa, yupo yeye kama yeye. Ukija watu wengine akina Penny, akina nani ambao wameshawahi date nao, tunaona kabisa sasa hivi hawana urafiki. Yani ni kwamba akitoka ametoka. Je, kwa Zuchu Diamond Platnumz anaweza kalipokea ili ombi la kwamba hata kama tukiachana tuendelee kuwa marafiki? Kwa sababu kuna watu wengine sana ambao walikuwa wakimshauri Zuchu na kumwambia ni sawa, umeingia kwenye mahusiano na huyo mtu kwa sasa hivi ni bosi wako, tambua kwamba wewe bado sasa hivi hauna brand yako. Kwa hiyo ikatokea lolote ile la kutokea mkaachana kabisa, mtu unavyoachana na mtu unakuwa hata haufeel kile, yani unakuwa hata hujisikii kuendelea kumuona ama kufanya naye kazi. Na huko chini ya WCB leo hii umeachana na Diamond, wewe utaenda wapi kama sio kipaji chako kufa? Kwa hiyo yani ungeachana kabisa kudate na bosi wako, kwa sababu huyo mtu huwa anaachaga vibaya na kuacha kwake unakuwa hautamani kabisa. Lakini leo hii ametuma ujumbe kwa Diamond kumwambia hivyo kwamba tuendelee kuwa marafiki, na maana bado ataendelea kumhitaji, pengine hahitaji kumpoteza, pengine ndio hivyo anajua akimpoteza basi hata career yake pia inaweza ikafa ama yataanguka kidogo mpaka kuja kusimama tena inakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Sijajua kama ni ana plani za kuanza kujitegemea hivi karibuni, kwa sababu Diamond Platnumz alisema mwaka huu kuna wasanii wawili ambao atawatoa, yani kwamba wataanza kujitegemea. Kuna wasanii ambao wataondoka, of course alisema kuna wasanii ambao wataondoka na wataingia wengine wawili. Sasa Zuchu sijui kama yupo miongoni mwa watakaoondoka ama vipi, lakini leo hii ametuambia ujumbe kama huu.
Tumeweka mawazo kwa Diamond kwa sababu ndiye tunaifikiri kwamba yupo naye kwenye mahusiano. Hata siku za hivi karibuni kipindi hiki cha Ramadhan tumeona ile posti ambayo imepostiwa, bana bibie bado anajibebisha akiwa ndani ya juba lake, Diamond akiwa ndani ya kanzu. Haya, mwezi wa Ramadhani mmekutana mnafanya kitu gani? Unaona? Kwa hiyo kuna mambo ambayo bado yanaendelea kutufanya sisi tuendelee kuhisi kwamba hawa watu bado wapo. Na hata kwenye interview yake kule London tunafahamu Diamond yupo huko, alimwambia Salim Kikeke, akamwambia kwamba mimi nitaingia kwenye ndoa, inawezekana. Na amekiri, yani kusema hii issue ya kuwa yeye kwenye mahusiano sasa hivi sio kificho kabisa. Ni dhahiri kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano. Na akaambiwa kabisa, je, ni huyu ambaye tunaambiwa ni Mzanzibari? Akacheka sana sana sana. Kwa hiyo reaction zake katika namna ambavyo anajibu maswali yeye na Zuchu inazidi kupelekea tufikirie kwamba wako pamoja. Leo hii Zuchu anatuambia hata ikitokea leo amekorofishana na bibi wake, wameachana, anamuomba sana bibi wake kwamba waendelee kuwa marafiki. Ni kwa nini Zuchu anahitaji urafiki na ex wake? Anafikiri akimpoteza itakuwa ndo mazima na kazi yake itakufa kama ndiye Diamond Platnumz. Sababu baadaye uendapo kweli wataachana, hiki kitu watu watakibeba. Watasema Zuchu alishawahi kufanya hivi na maana Diamond amekataa ama ni vipi? Japo inakuwaga ni ngumu sana jamani kuachana na mtu afu kuendelea naye urafiki, inakuwaga ni jambo ambalo yataka moyo sana, lakini Zuchu kwake analiweza. Na hatuwezi kujua ni kwa nini amefikiria kitu hiki. Pengine huyo mtu aliyekuwa naye ni wa muhimu sana. Hata kama akitoka hayupo, hawapo kwenye mahusiano, bado atamhitaji kuwa karibu naye, atamhitaji kuwa kama rafiki yake, kwa sababu bado atahitaji msaada wake, labda wa kimuziki, wa kumcoach, wa kufanya kwa hahitaji kumpoteza mazima. Na ndio maana ameweza kutoa ombi mapema kabisa hata kabla vitu havijaanza kuvurugia kwamba mimi bado nakuhitaji, nahitaji uwe rafiki kwangu, no matter tumeachana nikiwa na mtoto wako ama sina mtoto wako, lakini bado nahitaji uwe karibu na mimi na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yapo. Zuchu ameshare ujumbe katika Snapchat yake na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Je, ni ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz? Je, Diamond kweli anaweza kuwa na rafiki na ex? Wakiachana, kwa sababu si reaction tu, japokuwa anaga chuki, kwa sababu sio kwamba anamchukia Wema Sepetu. Ni watu ambao pia hata Wema Sepetu yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, unajua yupo karibu sana na Uncle Shamte mwenyewe amuita uncle, na hata Mama Dangote leo hii hajawahi kumzungumzia vibaya Wema. Kwa hata yeye pia sidhani kama anamchukia Wema Sepetu kihivyo, na ndio maana hata siku ile aliweza kupokea tuzo ya kapo bora kabisa ambayo ilikuwa inapendwa ni yake yeye pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo yeye huenda hawezi mtu kutengeneza tu uadui, ni mwanamke mwenye labda kutaka yeye mwenyewe kuwa mbali na yeye, kama ambavyo Tanasha amejitenga kabisa, yani hahitaji hata ule ukaribu jamani. Yaani wanawake sometimes tuna shida, lakini Zuchu ametuma ombi lake hilo. Je, litafanyiwa kazi na huyo bebe wake ambaye sisi tunajua kama ni Diamond Platnumz ama ni nani, kwamba yeye anamfahamu hatujui, lakini yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Je, anafikiri kwamba kitendo cha kuachana na boyfriend wake kitamfanya yeye aweze kuanguka, hivyo anahitaji bado rafiki uwepo kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake na kadhalika, ama ni kwa nini anahofia kumpoteza boyfriend wake? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kutani on notification bell. Mary Joseph, have a